Huzuni milele moyoni mwako utakosa raha.
Hello, hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media? Ni nyakati nyingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kuletea habari moto moto ambazo zinakuwa zina trendi katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti. So nichukue nafasi hii kukukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Fety Media tena tunachukua tena nafasi nyingine kukukumbusha tu kwa ambaye ndio mara ya kwanza kujiunga nasi Fety Media, usubscribe, uturn on notification na pia nawe uweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Basi nisitake kuchukulia muda wako mrefu sana kwa kujuza mambo ambayo pengine usingependa kuyasikia. Wacha tuingie moja kwa moja kuhusiana na habari ambayo imetuleta leo hapa Fety Media, na nikumbushe tu siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuzungumzia habari nzito ambayo inamuhusu Konde Boy, namzungumzia Harmonize na pia namuhusu Belle 9. Kuna jambo kubwa ambalo limetufanya tukuletee juu ya watu wawili hao. Bana bro, mambo vipi?
Kama kaa vipi mzee?
Safi safi. Au unawaambia nini wanatufuatia hapa sasa hivi Fety Media? Maana tunaelekea kwenye kuidadavua habari nzito ambayo inatikisa sasa hivi huko mitandaoni.
Cha kuambia ni kwamba watege masikio, na kama bado mtu hajasubscribe aende pale akasubscribe na abonyeze ile wanasemaga notification, ile alama ya kengele, ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu pindi pale tunapokuwa tunaziweka. Yaani anakuwa wa kwanza kabisa, ni chapo analetewa notification bila kuhangaika.
Pengine tuwadokeze tunakwenda kuzungumzia habari gani sasa hii?
Habari kubwa ni habari ambayo inatikisa nchi kumhusu Belle 9 pamoja na Harmonize. Ni makubwa sana ambayo yanaendelea kati yao. Ndio blaza.
Tukumbushie unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Junior Austin na ni mdau wa masuala ya music ya sanaa kiujumla.
Okay, sawa sawa. Bwana, wacha nikupeleke katika habari yenyewe ambayo imetufanya leo tuwe hapa. Wewe mfuatiliaji wetu wa Fety Media, kuna habari kubwa ambayo ina trend huko mitandao ya kijamii kimuhusu Harmonize, namzungumzia CEO wa pale au Makondeni, nazungumzia lebo ya Konde Gang pale, inamuhusu yeye na msanii wa kitambo sana, kama ma legend tofauti tofauti hapo huko nyuma ambao mlikuwa mnafuatilia muziki huko nyuma. Nadhani nikimzungumzia Belle 9 ni msanii ambaye of course anajulikana na everybody anakuwa anamtambua.
Yeah.
Unamzungumziaje kwanza Belle 9?
Belle 9 ni msanii ambaye anaimba muziki wa Bongo Flava na ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa. Unajua nimeanza kumsikiza Belle 9 kitambo sana na ana uwezo mkubwa sana, na Belle 9 ni mtu ambaye hata akisimama katika chorus ni mtu ambaye kwanza hajawahi kuharibu. Ana uwezo mkubwa, na kuna kipindi alikuwa anaishi Morogoro, lakini wasanii wengi washazoea yani akiwa msanii hawezi kuishi nje ya Dar, lakini yeye alionyesha tofauti na kitu ambacho kinawezekana unatokea sehemu yoyote. Naweza kusema ameinspire vijana wengi sana, ndio maana hata Harmonize amempa heshima kubwa sana.
Lakini bado kuna wadau mbalimbali au wa mashabiki zake na watu ambao wanafuatilia masuala haya ya muziki walikuwa wanamlaumu kwa kipindi cha nyuma, kipindi hicho yuko Moro Town pale, anakuambia muziki wa Moro even if ushatoboa, lakini ukishakuwa mwanamuziki muziki wenyewe uko Dar es Salaam, wanakuambia ukishatoboa Dar es Salaam huko kwingine ni rahisi kutoboa. Japokuwa kwa upande wa huyu kaka yetu ashatoboaga since way back huko, ashaikuwa ni mtu maarufu na mpaka sasa ni mtu maarufu pia. Lakini tu ile kumove kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, watu wanaanza kutoa maneno, pengine amedrop kwenye muziki wake na pengine ashafilisika na nini. Wewe ulikuwa unazungumzaje swala hili?
Mimi naambia kwamba yule pale kwanza, kitu cha kwanza yule ni mzaliwa wa Morogoro. Yaani kama walikuwa wafahamu kwamba yule ni mzaliwa wa Morogoro na kuishi nyumbani kwenu sio kesi. Japokuwa watu wengi washazoea kwamba maisha ama kama kitu fulani lazima uje Dar ndio uishi. Yeye ameonyesha tofauti kwamba popote pale tunaishi. Mbona Marekani wasanii wanaishi sehemu tofauti tofauti, ila lakini wasanii wa hapa Tanzania washazoea yani pa kuishi ni Dar. Ya labda tu
Lakini ushazungumzia Marekani ni sehemu ambayo kikweli imeendelea kiuchumi. That's why hata dunia yenyewe tunaangalia Marekani kama mfano wa kuigwa.
sehemu imeendelea kiuchumi sawa, lakini pia hata mwenyewe uchumi wako pia unaweza kufanya ukaishi popote pale, sio lazima muendelee wote kiuchumi.
Pia umezungumzia swala la uzawa. Ina maana wasanii wote ambao wako Dar es Salaam ni wamezaliwa Dar es Salaam?
Hapana, ndio maana nimekwambia hivyo hivyo, yani kwamba wasanii wengi sana washazoea. Unakuta msanii yupo Mbeya kwa hata hajatoboa, ila anaamini kwamba mimi kutoboa lazima nifike Dar. Ndio maana nasema yule pale ameonesha, yani ametoboa kwao, ni mzawa pale wa Morogoro, katoboa kwao na anaishi kwao fresh tu na anazidi kuchanja mbuga yani. Tangia zamani sana Belle 9 ujue yupo mpaka sasa hivi, ni kitu kikubwa sana na bado anaishi pale pale Morogoro, sijui.
Pengine na ukizungumzia swala la kutoboa, ni effort za mtu au ndo hivyo tu kushikwa nani mkono? Unazungumzia swala la kutoboa kwa mtu, ni juhudi zake au ndo mpaka wanakwambia wenyewe mpaka support wapate?
Kwanza ni kipaji, afu pili ni juhudi, nidhamu, vitu vingi sana vinaangaliwa. Unajua kuna mtu mwingine ana support kubwa, ana hela nini, lakini mziki wake unakuwa wa kawaida tu, kutoka inakuwa kipengele afahamiki. Lakini kuna wengine wanatokea mtaani, kina Lody Music wale wasanii wengi sana wanatokea mtaani hivyo yani kikubwa tu ni nidhamu na juhudi, kusikiliza, unapata connection. Unajua mtu unapokuwa unamsikiza ndo unazidi kupata connection. Nidhamu yako ndo itakufanya ufike mbali.
Okay, tumalizie na ile, baada ya hapo tutaconnect na habari ambayo inahusu wote wawili kati ya Harmonize na Belle 9. Umezungumzia swala la kuna watu ambao wanakuwa na pesa zao lakini wanafanya mziki for fun. Wewe kwa upande wako unachukulieje? Wao juhudi hawana, lakini pesa zao wanazitumia kwa ajili ya kuwafikia sehemu fulani. Unalionaje hili swala? Kuna mafanikio yote unaweza kuyapata kutokana na hizo pesa zao wanakuwa na invest kwenye mziki wao ili wapate kwenda?
Pengine labda yeye anataka kuimba kama mziki burudani, ushaona. Kuna wengine wanapenda tu mziki wanaimba kama burudani. Ya, kuna mwingine anaimba ili apate star, aje kupata kitu fulani, ili apate marafiki. Ya, yani kila mtu na kipenda na kitu anachokipenda. Kuna mwingine pesa tu zimemzidi, ngoja niimbe tu. Ushaona? Ya, lakini kuna wengine vipaji kabisa, yani kipaji unaona kabisa huyu kipaji, lakini kuna kitu fulani amekikosa, akipata tu support kidogo ashatoboa. Hivyo yani pesa so kwamba ndo vigezo kwamba ndo unaweza ukatoka, hamna. Ni kipaji chako na juhudi yako na nidhamu yako itakufanya ufike mbali.
Okay, wacha tu deep down katika swala zima la Makonde kuonyesha heshima kubwa kwa ndugu yetu Belle 9. Wewe unazuia swala lile la Makonde kumpigia magoti Belle 9.
Harmonize siku zote ndio maana nasema Harmonize atafika mbali sana kwa sababu ameonyesha yani yale maoni mwake. Unajua Belle 9 ni kitambo, yani hata Harmonize hatujaanza hata kumfikiria kama kuna msanii anaitwa Harmonize. Belle 9 anasikika na yeye mwenyewe amefunguka kabisa, anakuambia brother, mimi tangia nasoma nilikuwa nasikiza nyimbo zako. Amemappreciate. Unajua wasanii wana tabia zile za kuvimbiana. Bora mtu tu ongee tu ukweli kwamba hapa kweli hapo mimi siwezi. Ndio kama vile Alikiba alivyoona wengine wanamnani, lakini Alikiba naye mwenyewe angefaa apewe heshima zake nyingi sana. Yeah. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo kwa upande wa Belle 9 wewe unavyoliona?
Yeah, ni sahihi sana. Harmonize amefanya kitu sahihi, siwezi nikamlaumu. Kama kuna watu wanamlaumu wanakuwa wanakosea, kwa sababu yule pale ni legend na amefikisha mziki wa Bongo Flava katika mahali fulani. Amehusika sana katika kukuza mziki wa Bongo Flava na naweza nikasema ni msanii mkali sana, najua ana uwezo mkubwa. Ya, kama nilivyokuambia, amewasupport vijana wengi sana mpaka walipofikia pale. Ni kitu kikubwa sana. Japokuwa kuna wengine watasema kwamba Harmonize anatafuta kitu fulani hivyo, yani nimepita mitaa fulani hivi nikasikia maneno fulani wale wanaongea Harmonize anataka mchukue Belle 9, ndio maana kuna wasanii wake amewapunguza, lakini hawana uhakika na hicho kitu.
Okay, basi mimi nikushukuru sana kwa hayo machache na niendelee kuchukua nafasi hii kwako wewe mfuatiliaji wetu wa Fety Media ambao umekuwa ukiwa na umeungana na sisi toka pale mwanzo ambao tulikuwa tunaanza mpaka sasa tunamalizia. Fety Media, better for life. Asante.